Kwenye kipindi hiki tukiongea swala la uvunaji, nataka niongee mambo kadhaa. La kwanza, iko tabia ya wizi. Wako wananchi sasa hivi wameanza wizi wa mahindi. Unaingia ndani ya shamba lako, kata mahindi kiasi, kwa sababu mahindi soko lake sasa hivi liko juu, unaenda kuuza. Kwa hiyo niwatake wananchi, jambo hili ni uvunjifu wa sheria. Atakapopatikana mtu ameiba mahindi, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wasifanye hivyo. Lakini la pili ni uuzaji. Ukiangalia kwa mfano, ukienda maeneo ya Mkako, maeneo ya Kigonsera, mahindi yanayotoka ni mengi sana. Ombi langu na maelekezo yangu kwa wataalamu ni kwamba tuendelee kusimamia na kutoa maelekezo kwa wakulima wasiuze mahindi wakamaliza akiba ya chakula, kwa sababu yawezekana mahindi haya unayoyauza kwa shilingi 30,000, 35,000 mpaka 40 kwa gunia, utanunua kwa 100,000. Kwa hiyo ni lazima hata wewe mwenyewe mwananchi unapouza au wewe mkulima unapouza, lazima uangalie nahitaji mahindi kiasi gani ya kunitosha kwa mwaka mzima, kwa maana ya chakula. Kwa hiyo uuze ile akiba tu. Lakini la pili, tusingependa nani wananchi wauze kipindi hiki, wajitahidi kadri inavyowezekana, wasubiri. Naamini kama alivyosema Mheshimiwa Rais, bei lazima itapanda, kwa sababu ziko nchi ambazo hazijafanya vizuri kwenye kilimo kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Ziko nchi ambazo hazijafanya vizuri kwenye kilimo kwa sababu ya nzige. Kwa hiyo tuna uhakika mahindi yatapanda bei. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba wangesubirishia, baadaye watayauza kwa bei ya juu. Yawezekana sasa hivi wakauza kwa bei ambayo wanapewa ikawa bei ya chini sana. Lakini niwaombe wafanyabiashara pia na wao wapende wakulima, kwa sababu wanaishi kwa ajili ya wakulima. Cha kwanza, wasiwalaghai kwa bei ya chini. Lakini la pili, iko tabia ya wafanyabiashara kutumia hata pesa bandia. Kama ikitokea, na uhakika na kipindi sasa kirefu sijasikia hilo, lakini kama ikitokea kwamba mtu amekamatwa na noti bandia, tunamshughulikia kadiri ya sheria. Kwa hiyo kwa yule anayeuza mahindi, kwa yule anayenunua mahindi, ni kosa kubwa kutumia noti bandia.